Matumizi ya maeneo chepechepe humu jijini ni jambo maarufu na linaathiri mazingira. Lakini siku 40 zimetimia na nyumba za watu binafsi, majengo ya kibiashara ni baadhi ya majengo yamepangiwa kubomolewa. Haya ni katika mpango wa Wizara ya Ardhi na Shirika la Mazingira NEMA kuondoa majengo katika njia za kupitishia maji. Licha ya kuwa wazo la kuimarisha mazingira, hali hii itawaathiri wenye majengo kwa hasara watakayopata. Samson Njoroge, mkazi wa Mathare, aliyepata hasara baada ya nyumba yake kubomolewa iliposemekana kujengwa juu ya bomba la maji taka, anahofu kuwa mali yake huenda ikaathirika tena na sheria hiyo, na anateta kutoarifiwa mapema kabla kununua ardhi hiyo.
Miti, kwa sababu watu wanasema watapata miti na kuna nyumba, ni kitu gani muhimu? Nyumba na miti ni kitu gani muhimu? Na hawajapata kitu.
Lakini licha ya wengi wao kuona hasara, kwa wengine ni afueni kubwa. Baadhi wanateta nyumba kujengwa juu ya mto ama mabomba kumezuia maji kupita na badala yake kufurika hadi ndani mwa nyumba zao.
Ni hakuna si mahali sewage inaweza enda. Sasa watu wanajenga manyumba zao, alafu wanaweka choo, wanaweka mfereji zingine sasa wamechimbua hiyo mtaro ndio inatuletea hiyo maji mbaya ya sewage.
Ujanja unaonekana kwa wenye nyumba na madalali wa kuuza vipande vya ardhi kwa watu bila kujua ni mahali pasipofaa kujengwa. Na wenye nyumba nao wanalaumu wahusika kuruhusu kupeanwa kwa vyeti vya umiliki wa ardhi katika sehemu hizi.
Ati mtu akijenga kwa mtu anajua. Sasa mtu atajua namna gani? Unajenga kwa mtu ukijua kweli?
Hili ni eneo la Zimmerman. Nyumba nyingi katika sehemu hii zimejengwa kwenye njia ya maji na hivi karibuni zinatarajiwa kubomolewa. Baadhi ya wenyeji wa sehemu hii wamechukulia vyema hoja hiyo, wakisema kuwa hali hiyo imeathiri sana mazingira yao. Agnes Penda, KTN Leo, Nairobi.